Esther Musila, Niliwaambia tu, niliwaambia haezi nyamaza, lazima atoboke moshi, atoe moshi.
You all busybodies and people out here thinking that now you're going to bring my husband, Peter Omwaka, who was not even with me in 2017.
Sababu saizi amekuja bado matusi yake ni ile ile. Bado anaendelea kutusi watu.
Into matters just to think that you're going to discredit his personality. It's not going to work. Everybody around my circle knows he has earned everything he has worked for. This guy doesn't sleep. He has no inheritance waiting for him. He knows what it is to be poor. So that is why he works hard for everything that he lays his hands on. So if you all busybodies, nonsensical people who have nothing in their lives, want to now come dragging my husband's name into nonsense, me, I'll be here to protect him any day, because I know he doesn't deserve this kind of rubbish thrown at him. And because him is not the kind of person who will come here and try and...
So amekuja akasema, oh, sijui Guardian Angel alikuja akafanya nini, sijui Guardian Angel alikuwa na mali yake, oh, watu waache kwa nini, watu waache kumwattack, watu waache kumuongelelea, na mtu yote atamuongelea amface yeye mwenyewe direct, achane na Guardian Angel. Ati Angel alikuwa na mali yake. Mali gani Guardian Angel alikuwa naye? Kwani hatumjui? Hiyo adanganya hao watoto wa nyuma nyuma, kwa sababu sisi as better tunajua Guardian Angel akipatana na Esther Musilia hakukuwa na anything, hakukuwa na kakitu guys. Ni ngapi, ni nani ajui kwamba gospel musician hawakuangi na do? Nani hawajui hivyo? Kwa sababu ushaisikia wapi gospel musician wameenda kuperform kwa nini? Kwa any occasion, kwa klabu wakalipwa? Wanaendanga kuperform ni kwa harusi uambiwe asanti, waende kwa church uperform uambiwe asanti. The only thing gospel musician anakuanga naye, na si ati nasema kwa ubaya, kwa sababu gospel musician is a ministry of God. Hiyo ni mwito umeitiwa, so unaimba kubless watu, si ati inakuanga na pesa pale hivyo. Unaona? Si ati inakuwa na pesa, na pesa yenye unaweza pata ni pale YouTube. Na YouTube as long as you post video nyingi kabisa, hauwezi pata do yoyote. Pesa utapata kama ni nyingi, maybe ni hiyo kidogo kidogo tu ya matumizi. So aache kusema hapa ati nani Guardian Angel alikuwa na pesa zake, ati ni mtu ameinvest. Hiyo pesa yenye ako naye, in case ako naye, ameinvest through nini? Through pesa za marehemu bwana ya Esther Musila. Hiyo ndo tunajua, na that's why unaona watoto wake walikuwa na hasira mpaka wanaenda kumstaki. Na kama anajua basi kulikuwa kitu inaendelea ilikuwa right. Why, kwa nini alienda kujaribu kustopisha hiyo kesi ya kijana yake, akaelezea kwa koti ati kijana yake ako under drug abuse? Mbona? Can you imagine mama mzima, mama mzazi, kai mi hata sijui naweza feel aje. Mama yako mzazi anaenda kotini anasema huyu mtoto mwenye amekuja kuleta hii kesi kwa koti anatumia madawa za kulevya. Ati anatumia madawa za kulevya. Naye koti uzuri inafanyanga kitu with haki. Ikachukua kijana, ikaenda ikampima, ikapima kama anatumia pombe, kama anatumia bangi, kama anatumia sigara, kama anatumia dawa yoyote ya kulevya. Wakapata kijana ako 0% drug. Hakuna dawa alikuwa anatumia. So ndo watu wanajiuliza kwa nini huyu mama akafikiria kufanya kitu kama hiyo? Na hata watoto wake wamekuwa watoto wazuri, but kwa sababu they forgive, wamemsamea. Wamemsamea na hata wakaambia koti yenyewe itabidi sasa tufanye aje? Hatutaki kunyang'anya mama yetu the all control of money kulingana na sheria venye inasema, but mama anaweza kuwa pale kwa nini? Kwa part of mali ya baba yetu. Unaona? Na ni kwa sababu walijua kuna deal ilikuwa inaendelea guys. Kuna mpangilio ilikuwa inafanywa na nani? Na Guardian Angel. Unajua Guardian Angel bado mtoto mdogo.
Bado kijana mdogo sana na vitu zake yenye anafikiria ni just cheap cheap. Na that's why unaonanga Esther Musilia anataka atakingi Guardian Angel afanye nini, aongee in anything, because anajua as moment wa Kenya watatokea waanze kushauri huyu kijana. That's why ataki ya interact na watu sana, na watu rika yake, ataki ya interact na wasichana rika yake, ataki ya interact na mafriend rika yake, kwa sababu anajua the moment huyu jamaa ataanza kuinteract na hao watu wataanza kumpea advice. Na mwanadamu ni mwanadamu, mwanadamu ni mwanadamu. As long as mtu anaanza kukuimplant something in your head, kitu yenye inakaa ukweli, yenye ukikaa mwenyewe ujiite kama mkutano, utaanza kuona na yenyewe this thing ina make sense, uta change mind. Na that's why huwa anamprotect huyu jamaa kila wakati. Kitu ikitokea huwezi sikia Guardian Angel anaongea, ni yeye anaongea, kwa sababu anajua the moment Guardian Angel ataongea watu wataenda kwa comment section waanze kumwambia, oh kijana una lose focus, kijana umepotea, oh kwa nini huyu mama akuzalii kama na nini, kama ako na nini, kama ako na mpangilio na wewe, wewe unaendelea ku lose time, huyu mama anaendelea kuzeeka, ako menopause. Unaona, ako menopause. Hata kingi hivyo. Sasa Guardian Angel aliambiwe kitu kama hiyo, aambiwe bwana, wewe unaenda hivi, unaenda hivi, wazazi wewe utakaa tu bila mtoto, huyu mama akiondoka utazaa na nani? Na miaka naye inaenda. Unaona, hata kingi, that's why anamprotecting. Na ndo unasikia hata in that video amesema aje, ati watu waachane na yeye, yeye anapanga future yake na nani, na Guardian Angel. Na mimi nikacheka sana pale kwa comment section, kwa sababu watu wameenda kusema which future, which future are you planning with kijana mdogo bwana? Wewe already you are in your future. Esther Musilia ako kwa future yake, ako 50 plus, so yeye ako kwa future yake. So anapanga future gani na kijana mdogo mwenye amzalii? Unaona? Mwenye amzalii, kwa sababu yeye anaonanga ni kama watu wanataka nani? Guardian Angel, na that's why anatumianga that weak point kushauri huyu kijana. Anamwambia huu, hao watu wanaongea, wanakutaka, wanakutaka, but tell me why umeishi hiyo miaka yote hauna mtoto hata moja. Hata mmoja. So saizi vijana walimhurumia, watoto wake wenyewe walimhurumia, hata baada ya yeye kwenda kusema kwa koti, oh huyu kijana anatumia madawa, na koti ikapata ana madawa, wakamhurumia, wakaamua hapana, wacha tufanye nini, tu relax tu, madha ya kwetu at least anaweza pata kitu ya kukula na kukunywa, tusimnyang'anye vitu zote, tumwaibishe, kwa sababu walijua vizuri Guardian Angel ameanza kufanya, anataka kufanya uamuzi ambaye ni ya upumbavu. Because Guardian Angel alikuwa anataka kuamua aje, kama basi mimi tukiachana na huyu mama, na hivyo tukiachana na huyu mama, huyu mama ata remain kukua nini na mali zake, basi wacha tuachane. Unaona, yeye alikuwa ready, wanaweza achana. Na hivyo hata ndo watu walikuwa wanampea ushauri wale maoverthinker walikuwa wameanza kumpea ushauri hivyo, wanaambia we achana na huyu mama, because kama court yenyewe inasema vizuri, in case hajakuwa married, ataendelea kuwa nini, stakeholder ya hizo mali, ya hizo ma estate na mali zote za ule mzee wake Naibei. Unaona? So jamaa alikuwa ready waachane na huyu mama aendelee kuhold nini nini yake, lakini mama hakutaka. Esther Musilia hataki kusikia kitu kama hiyo. How tuta break up aje alafu wewe ati nini ndo uendelee kuhold mali ndo niendelee kuhold mali bila wewe. Saizi ame breathe fire. Huyo mama anatoa moshi. Hataki mchezo. Hataki mchezo. Amesema mtu yoyote ambaye anaingilia ndoa yao, hawa wanapendana, wamepanga future, wanakaa maisha yao. Watu waache wivu, watu waache kuongelea chenye imehappen imehappen. Unaona? Chenye imetokea imetokea, waachane na yeye, kwa sababu hata hiyo mzee yake akikufa walikuwa wajapatana na Guardian Angel. Unaona? Hata walikuwa wajedate, walikuwa wajai ongea. But tell me why mzee amekufa 2016 mwezi wa 8 tarehe 30. Alafu wewe 2017 ushapata mwanaume. Kama mkuwa mnaongea, alikuwa basi crush wako. Ulikuwa unajuanga tu one day nikipata chance I will meet this guy. Mimi nitaendea huyu kijana. Juwezi niambia ni Guardian Angel aliendea huyu mama. Ai, a a. Huwezi niambia kitu kama hiyo. So hapa reality ni huyu mama ndo aliendea Guardian Angel. So kwa mind yake tayari alikuwa ashajua mimi nitachagua mtu fulani. Mimi nitaendea mtu fulani, nitaendea mtu fulani. Unaona? So watoto saa hizi wameruhusu mama yao at least apatenge ka kitu, asikose chai, Gari wasimnyang'anye, lakini kuhold pesa zote zile zenye alikuwa na enjoy naye, akitusi watu, akiita watu maskini, akiita watu wana pesa, Akiita watu wajui kutafuta. Be humble bana. Mama, be humble. Life is spiritual. Life ni mbaya. Hii dunia ni mbaya. Inashushanga mtu ako chini anakuja purukushu chini. We kubali situation kumekuwa hivi, hii ndio imehappen, hii ndio imetendeka. Because sisi tuliamua tukuongelee, ni we mwenyewe debate imetokea na lazima tuongee na lazima tushauri watu wengine waone hii picture yenye ina happen because you are not alone. Kuna wamama wengi wanafanya hizi vitu. Mama mzee alikufa, hata kama alikufa njia ya kawaida ama alikufa njia yenye si ya kawaida, unapata mama ndo ana hold mali yote, alafu ule jamaa amemchukua ndo ana enjoy hiyo pesa, watoto wake wakiendelea kuhangaika. Watoto wake wakiendelea kuteseka. Kama ile story tu ilikuwa ina happen, wacha hata nisitaje. Wacha hata nisitaje. Ni mbaya sana. Very bad. Anyway guys, thank you so much manze for watching. My name is Biggie hapa hivi ndani ya BIGY TV, na kama kawaida hujafanya ile kitu kusubscribe, so usubscribe, alafu itakuwa poa tu sana na God atakubless tena zaidi. Until next, tuonane hapa hapa ndani ya Celebrity Gossip, si ndio?